Umenigusia Diamond, nimemkumbuka hata kuna mtoto mmoja alikuwa ndo manzi yangu zamani, ndo siku ya juzi Mwamba alipopata kwenye stage akasema ndo mtoto wake, demu wake alomuumiza. Lakini mimi ndo nilikuwa ndo manzi yangu kipindi hicho 2005 2000 na ngapi. Mimi master.
Alomtambulisha pale viwanja vya nini vile?
Yeah. Yaani utotoni ile kusumbuana sumbuana nini nini.
Exclusive.
Na ukiniambia hata yeye kwa nini asimjue Manyoli kama alikuwa anapambana na muziki. Sisi tuko tunafanya ngoma zinaenda. Yaani msanii akisema mimi simjui fulani basi mwache, anaweza kaongea kwa utashi wake yeye. Mimi naheshimu ukubwa wao.
Lakini Alikiba na Mr. Blue kwako ilikuwa rahisi kiasi gani kuwapata?
Washikaji tupo wote tunajua taso zetu, watoto wa Kariakoo. Washikaji. Na hatujai kuleteana dharau katika maisha. Hatujai kuleteana dharau. Na mimi na Alikiba alikuwa Kariakoo, nyumba hii na nyumba hii hapa.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mahojiano na wasanii ambao kwa hakika lazima kwamba ungetamani kuwasikiliza ama ungetamani kuwatazama juu ya yale makubwa ambayo wamekuwa wakiyafanya kila siku kunako kazi zao za sanaa. Miongoni mwa watu ambao leo nimekuletea ni kutokana na maoni ambayo umeweza kuniandikia kunako ukurasa wangu wa YouTube. Wengi sana wamesema hebu tutafutie Mr. Manyonga, miongoni mwa watu ambao ni gumzo kwa sasa kunako tamthilia ya Mission Impossible, moja kati ya tamthilia ambayo kama sitosema inafanya vizuri kwa sasa na stahiki nipigwe na kuwa natenda dhambi kubwa. Ifuatilie kunako YouTube channel ya Chado Master TV, inafanya vizuri sana. Mr. Manyonga nakwenda kuzungumza naye atuambie vile ambavyo ameshiriki kwenye tamthilia hii, lakini kubwa zaidi, vipi safari yake ya sanaa ilianzaje kuanzia chini mpaka hapa ambapo alipofikia. Mzee wangu inakuwaje?
Bwana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Hakuna sababu kwa kila ni yeye, na yote haya ni kwa sababu ya afya alizotupa na uzima aliotupa. Ndio maana ametupa kibali cha mimi na wewe kukutana leo hii hapa.
Nikutambulishe kwa jina la Mr. Manyonga ama Manyoli?
Kwa sasa hapo wewe umemfuata Mr. Manyonga Maproso.
Maproso.
Wewe umemfuata Mr. Manyonga Maproso. Yeah.
Kuna haja kumfahamu, lakini kabla hajawa Maproso Mr. Manyonga alikuwa Manyoli. Kwa ufupi, nimeona unafanya vitu vingi sana kwenye sanaa. Unaigiza kwa sasa, niliona unaimba, upo ndani ya siasa. Tuanze kofia ya uimbaji. Kwa uchache ilikuwaje safari yako?
Mimi safari yangu ya mziki au safari yangu ya sanaa, mimi ni vile ni kile kizazi ambacho kimekuwa katika sanaa, yani sanaa siasa. Kwa sababu umegusa vitu viwili hapo, kwa sababu mimi kwa yangu yote ni ya sanaa ya mziki. Yani mimi tangu mdogo nikikuzungumzia kuhusu mziki, mimi nimeanza mambo ya kuimba imba kwa kopi kopi 97, 98, 99 mpaka 2003 ndo naingia studio rasmi kwenda kurekodi nyimbo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi mziki ndio sehemu ambayo ukiniambia kitu gani kimekula muda wako ni mziki. Yaani mimi mziki umekula muda wangu na umekula hela yangu, kwa sababu kilichoingia sio kingi kama kilichotoka kwenye mziki. Kwa vitu ambavyo nikisema vimenirudisha nyuma katika maisha yangu, cha kwanza mziki, kwa sababu tulitumia nguvu nyingi sana, ile hamu ya kutaka kuwa mtu fulani, ile hamu ya ila baada ya kujua sasa hivi hizi ibada zinakufanya uwe umshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani heri minallah, shari minallah. Ndio unanikuta mimi naweza kuongea hata na wewe tukakaa tunaongea hiyo, lakini ilifikia hatua kuna kipindi kutokana na jinsi nilivyopambana na maisha ya mziki, taabu, shida, afu nikaja kuona kuna watoto wamekuja kufanikiwa, lakini wamefanikiwa ni yale ambayo taabu tulizozipata sisi, kutembea kwa miguu, kupita huku, kunyanyasika. Lakini Mwenyezi Mungu hakupi unachotaka,
Kubwa stahili.
anakupa unachostahili. Kwa Mwenyezi Mungu aliona mimi kinachostahili ni sanaa labda ya uigizaji, ndio kinachostahili kwangu. Lakini kuhusu mziki ese tusiuzungumzie, labda kama unataka kuuzungumzia, maana mimi ukizungumzia mziki Kama kuna kidondo umeenda kunitonesha.
Kama kuna kidonda kwa sasa hivi umeacha mziki ama umestop mziki umeingia kwenye maigizo? Kuna kauli tatu: mziki unakudai, mziki unaudai, ama mmesameana wewe na mziki. Tusemeje hapa?
Mziki sidaiani nao. Haunidai wala mimi siwezi kudai, kwa sababu zote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ila tukisema kudai, mimi naudai muda wangu mwingi sana kwenye mziki. Na siwezi kusema mziki nimeacha. Mziki ni ugonjwa. Ugonjwa ambao sanaa haina umri, unajua. Haina umri. Ila tu kwa sababu nyendo ninazopita. Na bado mziki unahitajika. Na mziki umenipa mimi uzoefu fulani ambayo hata nikienda kuongea kwenye masuala yangu mengine katika mataasisi yetu, katika masuala yangu binafsi huko kwenye mashirika yetu, kwenda kuongea na wananchi, mziki umenisababishia mimi naongea na wale watu pasipo kuogopa kitu, kwa sababu nishafanya zile show kubwa. Kwa mimi kukutana na watu, kuongea na watu, kufikisha ujumbe sehemu sio sehemu ya kuogopa. Kwa mziki umenisaidia bado, ndio maana nikasema mimi siwezi kusema na udai au mimi unanidai. Umenisaidia mimi leo hii hata huku nilipokuwepo katika heka heka zangu, siogopi kuongea na mtu, siogopi kusema kitu, kwa sababu hata nikutane na watu 500, 1000, 2000 nikiwa naongea naona kawaida, kwa sababu ni watu ambao nishazoea kukutana na hali kama hiyo. Kwa ni sehemu ambayo mimi alhamdulillah.
Kuna watu ambao wamekuona sasa hivi hapa kwenye sanaa hii ya uigizaji, hawajui nyimbo gani ambazo umeimba. Mimi nazifahamu na nataka walau kwa uchache waambie mimi nimeimba nyimbo fulani, mimi nimeimba nyimbo fulani na nimeimba na fulani, walau kidogo wakupe ile heshima ambayo unastahili kupewa.
Mimi kuna mtu mmoja aliniambia heshima ikifika utaheshimia watu.
Heshima ikifika,
Muda tu ukifika utaheshimiwa tu. Wala huna haja hata kumwambia mtu unanijua mimi ni nani. Nikwambie tu nyimbo ambazo nimeimba kutokana na swali lako, ambazo zipo, ambazo hata ukiingia YouTube zipo nyimbo nyingi, lakini naweza nikakutajia kama nyimbo 7, 8, 9, 10 hivi labda. Kuna nyimbo inaitwa Rudi Basi ambayo nili video yake. Mimi nakutajia nyimbo ambazo zina video ambayo nilifanya 2006, ndo video yangu ya kwanza kabisa, unaenda una shoot, ambayo nyimbo ina historia kwangu, ambayo historia yake huko kuna mpaka mheshimiwa mmoja aitwa Sadi Kimji,
nyimbo ya kwanza hiyo.
ambaye yeye ni diwani kata Ilala, ambaye huyo kipindi hicho ndio ananidhamini mimi, ananisaidia. Alafu mpaka kwenye video yupo naye akisema mheshimiwa na mjumbe baraza kuu taifa huko Chama cha Mapinduzi, lakini yumo mule alinisupport mimi. Kwa hiyo Rudi Basi ndio nyimbo yangu, video yangu ya kwanza ambayo jamaa alinilipia nini fresh. Umeona? Hapo ikaja nyimbo ya pili, video yangu ya pili kuna nyimbo inaitwa Kwenye Moyo ambayo nilifanya mimi, Alikiba na Mr Blue 2009 hiyo. Umeona? Kwenye moyo, kwenye moyo wendo queen ulofungama na nifanya baga manyo nipatera, ambayo nyimbo niliandika mwenyewe na Alikiba alikubali kuja kupiga nani chorus ambayo niliandika mimi ambayo akaimba Alikiba.
Haikuwa ngumu kumpata Alikiba enzi hizo?
Ugumu upo kwa watu wengine na ugumu upo kwa sababu mimi na Ali, ndio maana nakwambia una jamaa yule anasemaga mtu sio nyao.
Doto Magari.
Mheshimu mtu yote unakutana naye kwa nafasi yote uliyokuwa nayo. Unajua sisi zamani ulikuwa unaiti mtaani, unaanza kuhit, yani unavuma mtaani kabla kwenye redio yani. Yaani ukitoboa mtaani bro, we master afu we mkali. Mimi nilianza kuhiti mitaani, yani nilikuwa ni star katika mitaa. Si unanielewa?
Hiyo unazungumza 2000 na ngapi hiyo?
Yaani mimi nazungumzia maisha kuanzia 2000 na 2000, yani 2002, 2003, 2004 mpaka maisha mpaka hii 2020 na ngapi. Yaani nazungumzia mziki zamani.
Diamond bado hapo. Zungumzia Alikiba huyo. Mr Blue yupo kwenye hiti.
Babu umenigusia Diamond, nimemkumbuka hata kuna mtoto mmoja alikuwa ndo manzi yangu zamani, ndo siku ya juzi Mwamba alipopata kwenye stage akasema ndo mtoto wake, demu wake alomuumiza. Lakini mimi ndo nilikuwa ndo manzi yangu kipindi hicho 2005, 2000 na ngapi. Mimi master.
Alomtambulisha pale viwanja vya nini vile?
Yeah.
Yaani utotoni ile kusumbuana sumbuana nini nini.
Exclusive hii.
Na ukiniambia hata yeye kwa nini asimjue Manyoli kama alikuwa anapambana na muziki. Sisi tuko tunafanya ngoma zinaenda. Yaani msanii akisema mimi simjui fulani basi mwache, anaweza kaongea kwa utashi wake yeye. Mimi naheshimu ukubwa wao.
Lakini Alikiba na Mr. Blue kwako ilikuwa rahisi kiasi gani kuwapata?
Washikaji tupo wote tunajua taso zetu, watoto wa Kariakoo. Washikaji. Na hatujai kuleteana dharau katika maisha. Hatujai kuleteana dharau. Na mimi na Alikiba alikuwa Kariakoo, nyumba hii na nyumba hii hapa. Lakini mimi nilitoka Kariakoo nikaja kuwaso Tip Top Connection, maisha ya zamani ambayo ndio kipindi hicho tu kwenye kutafuta ugali. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo
Hiyo moyo hiyo.
kwenye moyo. Kwa hiyo kumpata Alikiba, na Alikiba kabla hiyo tushaimba nyimbo nyingi nyuma. Tuko tuna nyimbo nyingi tumeimba imba. Umeelewa? Chanzo cha kwenye moyo ni bosi aliyokuja kuitaka kuishuti kuirekodi kwenye moyo. Kwenye moyo ilikuwa ni nyimbo yangu mimi naimba na gita. Kipindi hicho na crew baada ya kutoka Tip Top mizunguano fulani nakupa kwa haraka haraka. Mimi nikajiunga na crew moja inaitwa Migo Hood Respect ambayo iko Magomeni.
Kwenye Tip Top watu huenda wakajiuliza hapo, Tip Top uliingiaje? Tulikuwa kama nani?
Kama nani? Kama artist. Na kipindi hicho mimi na brother yangu Amadi Ali Seneda Shinaida, yeye hakuna mtoto mwingine yoyote.
Madini.
Mtoto ni mimi, mdogo wake ni mimi, tuna haso, tunapambana kwenda huku kurudi huku kote. Tushatembea sana kwa miguu na mwanangu, yani tushafanya mambo mengi, yani akina Mbidogo sio yoyote unamtaja, mimi kanikuta kwenye chama.
Kumbe huyo Manyonga kama angeendelea kusurvive kwenye mziki sasa hivi jina lake lingekuwa sio hili ambalo tunalifahamu.
Mimi nikwambie tu bro, mimi namshukuru Chado. Namshukuru sana Chado.
Naomba nisifike kwa Chado. Kuna nyimbo hapo umeziacha na hizo za mimi sasa.
Yaani wewe kuna kitu unataka kukitokonyoa, lakini mimi namshukuru tu Chado. Namshukuru sana mdogo wangu, namheshimu. Namwombea sana Mungu. Bro, mimi kuna watu walilamba mchanga kwa ajili yangu.
Kwamba utoboi.
Yeah. Na waliamua kweli yani. Bro, mimi muziki umenitesa. Mimi muziki umeniumiza. Ongea naye, muziki umenitesa bro. Muziki umeniumiza. Wapo watu waliamua kuriski maisha yangu, yani chochote ninachokifanya kisiende. Chochote unachokijua wewe. Watu waliamua na watu walinilambia mchanga tena kwenye kizingiti. Bro, utoboi. Na ukitoboa mimi sio fulani.
Kuna fitina design hiyo.
Ah, see mimi nakutana na vitu vingi wewe. Yaani nimefanywa roho mbaya. Nimefanywa roho mbaya. Nimeteswa. Mimi nilifikia hatua hata kusikiza Bongo Flava yenyewe nilikuwa sisikilizi, kwa na hasira. Mgomvi bwana, ibada ni kila kitu. Ibada unamwachia Mungu. Ibada inakusuzisha moyo wako, unatoka zile sumu. Huwezi kumfanyia mtu kitu chochote kama unafanya ibada. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ibada ninazozifanya si swali kama naswali kwa kama wengine labda kuswali tu fashion. No, mimi nilifikia hatua nikasema ibada ndio sehemu ya maisha yangu. Yaani nisiposwali alasiri basi ujue nitakuja kuilipa, na kuna sababu ambayo inasababisha mimi sikuswali ya dhuhuri. Na swali kweli kwa ajili ya kumwomba Allah. Lakini mzee, nimekutana na vitu vingi sana katika maisha yangu. Mziki umenitesa. Kwa hiyo turudi, ikaja kwenye moyo. Nikaja tukaja kuunda kundi inaitwa Mtubenga. Niko mimi na Dogo Mfaume.
Mfaume huyu mwembage.
Marehemu. Na siku ndakwambia nitakupeleka kwenye kaburi la Dogo Mfaume ambalo nimemjengea mimi rafiki yangu kama Vazira. Na nikamtilia kabisa na tiles. Machizi wangu. Yaani tuliunda kundi inaitwa Mtubenga, na Mtubenga lilianzia kituo cha polisi cha Msimbazi. Mimi na fresh case, Dogo Mfaume ana kesi ambayo anatakiwa ende city. Lakini tunakutana barabarani tunasalimiana. Namfaitia anatoka ndani, tunakutana uraiani. Mke wangu wa kwanza kabisa Mama Tatu alikuwa anazifua nguo za Dogo Mfaume. Afue nguo zangu amfulie Dogo Mfaume, na mimi nahangaika kumrudisha Dogo Mfaume katika hali ya nile.
Mimi mwanangu, mimi sitaki kuyazungumza haya kwa sababu ukifanya kitu kiacho kukifanya. Lakini ipo siku tafuta uje kumjua Manyoli. Leo umemfuata Mr. Manyonga Maproso. Usitaki kutokonyoa tokonyoa vitu. Tumefanya vitu vingi katika hii sanaa ya Tanzania, lakini tunaweza tusipewe hata heshima yetu. Mishe kuandaa show nikamweka Dully Sykes kwenye show na sina makubaliano naye. Unanijua?
Duli huyu
Huyu huyu muuliza anayejua Mchikichini hiyo, mtaani Mission Kota hiyo.
mnapiga PA kumbe msanii hayupo.
Kwangu na maposters kabisa. Afu Dully sina makubaliano naye. Afu anakuja watu ndo wanaingia ukumbini.
Bwana unatakiwa uimbe hapa.
Au yake Arafati, nataka kwanza na Arafati afu nimalizane na yeye Dully.
Nataka bosi.
Huyo mtukutu mmoja anaitwa Salema. Huyo Manyoli, Manyoli ukimtaja Manyoli shehe. Ndio maana na mimi jina sasa kulisikiaga sikiaga. Lina mambo mengi sana katika maisha yangu. Kumbe nimeumizwa sana afu ni mwenyewe yani nishatumia kila aina ya njia niweze kutoboa na ikashindikana. Ngoma zangu kubwa haziendi. Kija kuangalia kwenye moyo, kaunda crew na wadogo Mfaume.
Watu benga.
Maana mpaka Marehemu Ruge kuna kipindi aliniambiaga, unamkana huyo, Mungu akubariki bwana, rafiki yako huyu msumbufu, lakini unaenda naye vizuri. Mfaume yule ambaye kuna watu walikuwa wanashindwa kukaa naye, lakini mimi nilimwamini Mfaume. Na aliniambia tuwe mtu benga watu wawili, asiongezeke mtu watatu, mtu watatu ataharibu. Bora tu sisi watu wawili mpaka naingia kaburini, crew letu ndo liliishia hapo. Hatujawahi kugusa crew life.
Tubenga.
Mdhamini wetu kipindi hicho mtu mmoja aitwa Maguno. Maguno mtaa wa Babuali, mtoto wa Mbagala, Mnyamwezi huyo. Ndo nadhamini kwenye moyo. Tunaingia studio na kurudia kwenye moyo. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kidu Kidunda, mtoto wa Mbeya, alikuwa yuko soko la ndizi. Kuna washikaji zangu walikuwa tuna crew inaitwa Mikuno. Mikuno niko mimi, Dola B na Loja B. Mikuno akapata bosi kwenye mziki, mkali wao nane anapiga makolasi, mkali wao Manyoli, ndo ananiita mimi Manyoli. Bosi kuja kunisikiliza mimi, ka fly flavor zangu, ndo manake kipindi hicho anaanza.
Yeye mrekodi.
Manake mimi nafahamiana naye kimigoudi migoudi. Mimi nikamchukua bosi, bosi tumeenda naye kwa Master J, kwa Master J kaamba kipindi hicho 500,000 nyingi. Bosi kwamba 500,000 ka viunzi, nikasema huyu tukirudi naye nyumbani huyu aendi kulikodi tena. Nikamwambia mwanangu tuko madaladala. Tushuke TANESCO. Kushuka TANESCO ndo tunaingia kwa Maneke. Bosi tunaenda kuilipia kwenye moyo. Bosi siku 2 3 4 5 bosi naye anataka kuimba, kumbe bosi naye msanii anapenda muziki.
Alijificha. Bosi alijificha. Aliwatoa nyinyi kama chambo kwanza.
Akakumbuka na bosi mwanaume ayusho. Huyu mbona tuko hivi mimi nataabika. Masa sometimes tunaambia kwa miguu kwa kana Maneke kule. Ananunulia mipombe anakunywa. Sisi anapandisha daladala. Mimi sikio nikamchenchia, unajua usela nao mbaya sana. Usela mbaya. Mimi nilimwambia hivyo bosi au mshikaji. Kwa sababu kama mtu kama atakatufanya afu atakutufanye afu vitu mbona anachanganya changanya mafaili huyu, mbona anachanganya changanya. Sasa mimi ukinizingu, yani naona kama wananivuruga.
Mwisho wa siku bosi akaimba.
Bosi alikuja kuimbaga na watu wengine. Sasa mimi bosi alinipiga pini ngoma yangu. Bosi alisema hivi, nataka kuimba uimbe na Alikiba na Mr Blue. Yeye huko anawasikia, anawaona, kuwapata hajawahi kuwaona. Mimi nikamwambia kuhusu Alikiba.
Si mmoja.
Si mmoja wapi kipindi hicho mnata hesabu babu. Mimi narudi mtaani. Kisimu nacho, nikarudi zangu Kariakoo, nikaenda home pale nikamkuta mwanangu, mwanangu vipi? Nimeshapata bosi huyu hapa, biti ili hapa. Tunafanyaje? Imba ngoma yako. Mimi nikamwimbia kwenye moyo. Akanambia sisi na nyimbo ya kwako, nyimbo ya nani? Nikamwambia nyimbo yangu. Sikiliza, niandikie mimi chorus niimbe mimi. Afu wewe utapiga verse, afu Blue atakuja atapiga atachana. Nikamwambia fresh. Blue na Ali wakakutana Fiesta Zanzibar. Bwana Manyo na 1 2 3, akamwambia fresh tu mwanangu, Babylon akabless. Kweli mwanangu anavyorudi tukakutana kwa Maneke. Hakuna usumbufu, hakuna mtu alonidai hela mimi. Kusema eti Alikiba au Mr Blue. Mimi wanangu wale hawana deni na mimi. Nawapenda mpaka kesho.
Na ni wanao hadi kesho.
Mpaka kesho kutwa tunaheshimiana kiutu uzima na wanajua aso zangu mimi. Mimi namwombea Ali, Allah mjalie kila laheri katika shughuli zake lolote, niko naye. Blue namwombea wote ambao tulikutana katika maisha tuliheshimiana. Lakini Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Kwa nini mimi kipindi niko Tip Top Connection huku kwa Abdu Bonge na lumbua lumbua, tunazindua kazi yake Mola albamu ya Madee 2005, Ali yeye ana jambo kusema mkubwa hamna. Yeye mimi tumetoka wote mtaani, tunaheshimiana. Na Mfeva anakuja kule Tip Top, mimi naishi naye vizuri, sijaishi naye kwa ubaya kwa sababu mimi niko kwa bosi wewe a Upendo wetu mimi na Alikiba ulianza tangu zamani, upendo wetu mimi na Mr Blue tangu zamani, Kariakoo Kariakoo. Kwa yale yanakuwa na dumu kwenye moyo wa mtu. Si ngoma ya 2007 tushe kufanya ngoma pool table. Niko mimi Alikiba na Roja B. Zote hizo Alikiba anafanya kwa mapenzi bila kutaka pesa. Tunapambana. Yaani ukiniambia mtu ambaye kapambania sana yangu mwenyewe, mimi Alikiba yumo katika maisha yangu.
Alikiba na moyo kipekee.
Si hilo ukimkorofisha mshikaji wangu Alikiba yule unavyomjua yule. Yaani sisi tunajijua tuna vinyongo vibaya. Sisi tuna vinyongo vibaya sana mwanangu. Tukibless tuna